Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia hawa. Lakini huduma hii Mheshimiwa mgeni rasmi siifanyi peke yangu. Umekuwa ukisema mahusiano, mahusiano, mahusiano kila kukicha. Mheshimiwa Rais ameyasema. Naomba nimwalike mkurugenzi Dasi na mstahiki meya hapa. Hawa ndio wanaofanya wilaya hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, njooni huku. Ndio wanaofanya wilaya hii inaenda, hakuna mtu anayemnyooshia mwenzie mkono, anayemtia kidole machoni, anayemsema mwenzake. Tumeletwa kwa ajili ya kuwahudumia Wanailala. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ambayo tunakwenda kuwahudumia makundi kama haya, wako mamalishe tungeweza kukujazia uwanja huu, wako bodaboda uliwakuta wale pale tungeweza kukujazia uwanja huu, wako watu wenye ulemavu tungeweza kukujazia uwanja huu. Tunayafanya haya kwa sababu sisi hapa tunashirikiana vizuri sana. Hakuna mmoja wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, atakayetoka kwenda kumsema kiongozi mwenzake. Tukisema tunasema kwa ajili ya maendeleo ya hawa ndugu zetu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wenzangu hawa na wengine ambao tunawawakilisha tutakwenda kuwahudumia makundi haya. Zile fedha ambazo tunapata kwa ajili ya mikopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari kwa ajili ya maelekezo, lakini zitakwenda kuwafikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie wilaya yetu itaendelea kuwa salama chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mkoa wake wa Dar es Salaam unakuwa salama, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha wilaya hii inaendelea kuwa salama.
Miongoni mwa maamuzi magumu ambayo tumeyafanya na madhubuti na kwa ujasiri mkubwa ni kuvunja mikataba takriban 17 ya wakandarasi ambao kimsingi hawakuwa na uwezo na wala hawakuwa wanaendana na kasi ya utekelezaji wa miradi na kasi ya serikali, na hatimaye miradi hiyo iweze kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Waziri, kupitia hatua hizo ambazo sisi jiji la Dar es Salaam kwa ujasiri na kwa uangalifu mkubwa na bila kuingiza serikali kwenye gharama ya kulipa fidia, tumeweza kukwamua miradi yote 17. Mheshimiwa Waziri, miradi hiyo ilikuwa imekwama, wakandarasi walikuwa hawana uwezo, ilisuasua na baadhi ya miradi ilikuwa imesimama. Na hivi leo ninasimama mbele yako kutamka rasmi kwamba miradi hiyo yote tumeikwamua na miradi hiyo inatekelezwa kwa ama force account au kwa wakandarasi ambao kimsingi wako site. Baadhi ya miradi hiyo, Mheshimiwa Waziri, mradi wa kwanza ambao tumeukwamua ni mradi wa kituo cha afya Mzinga. Ni mradi ambao ulipaswa kukamilika mwaka 2018, lakini hadi leo ulikuwa bado haujakamilika. Lakini taarifa njema, Mheshimiwa Waziri, hivi leo ukienda kukagua mradi huo, tuko zaidi ya 85% tunakwenda kukamilisha mradi huo, na ni kuahidi kwamba kabla ya uchaguzi mradi huo utakuwa umekamilika. Mradi mwingine, Mheshimiwa Waziri, ambao tumefanya maamuzi magumu ya kuondokana na mkandarasi ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Bonyokwa kwa mfumo wa ghorofa, madarasa 20 na vyoo au matundu ya vyoo 45. Mradi huo sasa uko kwenye hatua nzuri. Tunao mradi mwingine, Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi na uwekaji wa nyasi bandia kwenye sekondari ya Benjamin Mkapa. Uwanja huo, Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipita pale mwaka 2022 na akatoa maelekezo kwamba uwanja huo lazima ukamilike. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, tumeendelea kuondokana na wakandarasi ambao kimsingi wanatukwamisha. Tulifanya maamuzi magumu ya kuondokana na mkandarasi ule, na taarifa njema Mheshimiwa Waziri, sasa tumepata mkandarasi ambaye anaendelea na ujenzi na tayari ameshafanya hatua zote za kuagiza nyasi baada ya kuwa tumepata kibali kutoka kwa wenzetu wa TFF. Mheshimiwa Waziri, tunao mradi mwingine, mradi wa kituo cha afya Mchikichini. Ni mradi wa muda mrefu ambao wananchi kimsingi wameendelea kuusubiri kwa hamu ili waweze kupata huduma. Ni mradi ambao ulipaswa kukamilika mwaka jana mwezi Disemba, Lakini hadi kufikia leo, Mheshimiwa Waziri, mradi ule haujakamilika. Halikadhalika tumefanya maamuzi magumu ya kuondokana na mkandarasi aliyekuwepo hapo. Taarifa njema ni kwamba kuna mkandarasi ambaye tayari tumeshamuengage au tumeshamuingiza, tunaamini na tumempa deadline ifikapo mwezi Septemba mradi huo uwe umeshakamilika. Mheshimiwa Waziri, tunayo miradi mingi ya mfano ambayo tumeikwamua katika miradi 17 ambayo nimeisema. Na Mheshimiwa Waziri, tukushukuru. Ni dhahiri bila ya sapoti yako, bila sapoti ya wizara, team management ya ofisi ya Rais TAMISEMI, pengine tusingeweza kufikia hapa tulipofika.